Ya moja kwa moja tunawatazama wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni Gaborone United Club, klabu moja ambayo tunaweza kusema kwa haraka haraka haiwezi kuwasumbua Simba hata kidogo, kutokana na quality yao ama ubora wao ama ukubwa wao bado unaonekana haujafikia hadhi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa haraka haraka tuwatazame hawa Gaborone United Club ama Football Club, timu moja ambayo imepata sponsor na benki kule katika kandarasi ya miaka 3, lakini kuanzishwa kwao ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1967 na kuanzishwa kwao mwaka 1967. Kwa hiyo wamechukua ubingwa mara 8 katika ligi ya hapo nyumbani kwao Gaborone United. Lakini pia ukitazama kwa haraka tu wana uwanja usiopungua mashabiki ama quality ya mashabiki, capacity ground ambayo inaweza ikakusanya watu wasiozidi 5,000. Maanake ni klabu ambayo ukitazama kwa haraka haraka bado inachipukia, ingawa imeanzishwa miaka mingi kidogo, kwa sababu Simba yenyewe imeanzishwa mwaka 1936 lakini Gaborone mwaka 1967. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Lakini miaka yote ambapo Gaborone imekuwa ikishiriki michuano mbalimbali ya kimataifa imekuwa ikitoka hatua za awali, preliminary stage ambayo ni hatua kama ambayo sasa hivi vilabu vyote vinakuwa vinaanza hapo michuano hii. Lakini pia kuna wakati ukiangalia mwaka 2010 pia walitolewa hivyo hivyo katika hatua za awali, na wakati mwingine wakijitahidi sana basi wanasogea mpaka kwenye 16 bora, manake ni ile second round ambayo pia wanatolewa hapo. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka inaundwa na wachezaji ambao wengi wao ni wazawa wa pale nyumbani Botswana. Ukiangalia midfielder wao, safu yao yote ya ulinzi kwa asilimia kubwa basi inatengenezwa na wachezaji ambao ni wazawa, lakini pia wapo wachezaji kutoka pale Zambia, bila kusahau wachezaji kutoka pale Kenya kina Otieno, Duncan Otieno ambao wanafanya vizuri sana pale Gaborone United. Hii ni timu ya namna gani? Ni timu ambayo mara nyingi imekuwa ikijikita katika mfumo wa kisasa zaidi, hususan inapoamua kushambulia, wanashambulia kwa kasi zaidi, lakini pia kuna wakati mwingine wanakuwa kama ule mfumo wa Chelsea ambao wamekuwa wakiutumia zaidi kipindi kile Mourinho, ya kupaki. Yani tuseme wao wanaamua kupaki hususan akiamua kucheza na timu moja giant. Kwa mfano hivi tunavyozungumza, Gaborone iko nafasi za mbali sana, ambapo hata ukiangalia kwenye soka la kawaida bado haifanyi vizuri sana, lakini katika linki za CAF ambazo zimetolewa hapo jana tunaiona Simba yenyewe bado ipo katika nafasi yake ya 5 katika klabu bingwa barani Afrika imefanya vizuri, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika imefanya vizuri msimu uliopita, manake imefika mpaka hatua ya fainali na kufungwa na RS Berkane pale visiwani Zanzibar. Hii inaonyesha kwamba ni timu moja ambayo inawatazama kama Gaborone United ni underdog kwa asilimia zote. Kwa hiyo hakuna hata namna kwamba tunaweza kusema kwamba Gaborone wanaweza wakaiadhibu Simba. Lakini kama unakumbuka, Simba mara nyingi wanapata tabu sana wanapokutana na timu ambazo kama kimfumo hazijakamilika zaidi. Tukiangalia miaka kadhaa iliyopita ilishawahi kufungwa na UD Songo kama wanakumbuka zaidi, walifungwa Simba na UD Songo kwa Mkapa Dar es Salaam, mambo yakawa magumu, sare sare zile, wakatolewa hatua za awali. Lakini pia kuna Jwaneng Galaxy, nani asiyekumbuka kwamba Simba pia waliteswa kwa namna hiyo. Kwa hiyo hizi hatua za awali mara nyingi zimekuwa zikiwasumbua sana Simba kuweza kupata matokeo. Lakini wapo wachezaji kama Reruo Patala ambaye huyu ni midfielder defender huyu kumradhi, ambaye anafanya vizuri sana pale, pia ni tegemeo sana. Lakini pia yupo mchezaji kama Alfado Velafi ambaye pia naye ni Mbotswana ambaye pia amekuwa akifanya vizuri, bila kusahau Karabo Phil ambaye huyu pia ni Mbotswana. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni timu ambayo Simba inaitazama kama njia ya kwenda hatua inayofuata. Na ukumbukwe ama ikumbukwe kwamba kama Simba wataweza kupata matokeo katika mchezo huo, manake Simba wanaanzia ugenini alafu wanakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo kama wataweza kushinda, manake moja kwa moja sasa wataweza kusubiri kati ya timu ya ile bora ama Nsingizini Hotspurs ambao wenyewe watakuwa wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba Simba haivuki, na ndio dua, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa hivi kwa Afrika ni kama majiant ambao hawashikiki kwa hizi timu ndogo ndogo. Kwa hiyo ukiangalia CAF wanawatazama Simba kama mwamvuli ama timu ambayo inatazamwa na watu wengi yenye mvuto katika michuano mbalimbali. Ukiangalia hapa nyumbani Tanzania inafanya vizuri, lakini pia imekuwa na robo finali mfululizo, consistency, ule mwendelezo ambao imekuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo kwa michuano hii moja kwa moja kwa hii timu ambayo Simba inacheza nao, manake bado Simba ina nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda, ingawa zipo surprise ambazo huenda zikajitokeza. Na surprise zinajitokeza kutokana na namna ambavyo labda Simba kwa sasa inaundwa na wachezaji wengi wengine ambao watakuwa ni wageni. Kwa hiyo wanakuwa hakuna ule mwendelezo wa klabu kama klabu kuweza kufanya vizuri. Hiyo ndio inakuwa shida. Lakini ingekuwa kama Simba inacheza inakuwa na wachezaji wale wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa na mwendelezo wa kukaa kwenye klabu kwa muda mrefu, manake nadhani ningewaza kwamba mvua ya magoli ingeanza kujitokeza. Lakini hapa tunaona kuna wachezaji wengi wapya ambao wanatua pale Simba. Kwa hiyo tuseme ule muunganiko ambao kama kocha Fadlu anauhitaji kidogo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwanza nadhani pia itakuwa ni advantage pia kwa Simba, kwa sababu itakuwa na wachezaji wengi wapya ambao bado kimfumo hawajaelewana. Tunaona wachezaji ambao wamesajiliwa kwa sasa, hata kina hawa Jonathan Sowah bado hawajajua wanachezaji na wenzao pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba inaanza katika hatua za awali, it means that inaanza kujiimarisha taratibu kuliko kama ingeanzia hatua za mbele alafu bado kikosi kinajitafuta. Kwa hiyo nadhani hatua hii Simba wataitumia vizuri, na kama wakishinda basi watasubiri kuona kama ni bora ama ile Hotspurs ambayo wanaweza wakakutana nao. Lakini yote kwa yote, Fadlu ana changamoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba timu yake inaweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia benchi la ufundi la Simba limemwamini Fadlu, likampa nafasi ya kuweza kusajili wachezaji ambao yeye anaamini kwamba watatimiza ndoto za Simba. Kumbuka msimu huu Simba wajaondoka na kikombe, kila kikombe ambacho wameshiriki wametoka nusu fainali mpaka fainali wameondolewa. Tunakumbuka hata kwenye hapa nyumbani tu wamefungwa pia na Singida Black Stars, lakini pia wakafungwa na Young Africans. It means that Simba wana uchu mkubwa wa kuweza kurejesha heshima yao. Ingawa sasa shida inakuja kwamba wachezaji ambao Simba inawaingiza ukiangalia kuondoka kwa Zimbwe bado ni pasi wa kichwa. Jana tulikuwa tunazungumza na baadhi ya wachambuzi, lakini vile vile pia mashabiki wa Simba wakiwepo kina Kisugu, wao wanaona kana kwamba Simba kumuondoa Zimbwe ni njia sahihi, lakini kwa mtazamo wangu bado nilikuwa nafikiri Zimbwe angekuwa na nafasi zaidi kucheza Simba, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa Simba inasafirisha wachezaji zaidi ya 7 kwenda kutafuta mchezaji mmoja ambaye inabidi awe replacement sahihi ya Mohamed Hussein Zimbwe. Maana yake ni nini? Kwamba walikuwa hawajajipanga kuweza kuachana na Zimbwe, lakini vile vile pia walifanya makosa kuachana na Valentin Nouma ambaye huyu Nouma yeye tayari alishakuwa ameingia kwenye mfumo wa Fadlu. Ukiangalia Zimbwe katika dakika 45 ambazo alikuwa anacheza, unafika muda anakaa benchi, anaanza Valentin Nouma, anapoingia anakuwa na kasi ile ile. Sasa kumuondoa Valentin Nouma alafu ghafla Simba akapigwa na kitu kizito kichwani, Zimbwe akaondoka, maana yake wanakuwa na wakati mgumu sana, yupi mbadala sahihi wa Zimbwe? Hata sasa tunavyozungumza bado Simba inachanganyikiwa kweli kweli. Kuna yule Maema ambaye jana alikuwa anatangazwa kiasi kwamba watu waliamini huenda angekuwa na quality kubwa, lakini mwisho wa siku bado amekuwa ni mchezaji wa kawaida kwa sababu ya pressure ya hapo jana alichokionyesha. Yote kwa yote tuamini tu kwamba Simba ina uwezo wa kuweza kupita, lakini isipojiandaa vizuri inaweza ikafungwa, kwa sababu nimekuwa nikishuhudia mara kadhaa Simba inakosa bahati sana, hususan ikianzia katika timu hizi za chini huku.
Tunawatazama Simba, unawapa nafasi gani?
Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kutokana na hii klabu kuwa klabu changa kimataifa pamoja na kuanzishwa kwake uwe mwaka niliozungumza 1967, lakini hawajawahi kufika hatua za robo fainali, nusu fainali ama kuchukua ubingwa wowote katika michuano mikubwa, yani maana yake kafu, shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba ambayo tunahitaji ni Simba ambayo ilishafanya vizuri sana, kuna mwendelezo wa kuwa na robo fainali nyingi, lakini vile vile pia msimu huu uliopita wamefika mpaka fainali na kufungwa na RS Berkane. Kwa hiyo kwa vyovyote Simba wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda, ingawa kinachonitia shaka kidogo ni namna ambavyo kocha Fadlu na wachezaji wake wapya ambao kidogo muunganiko huenda ukawa ni mdogo sana, ukapungua. Kwa hiyo muunganiko unapopungua, it means that hawa Klabu hii ambayo tunaiona ni changa, ni dhaifu, lakini mwisho wa siku wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, ila bado tunaipa nafasi kubwa Simba kuweza kupata matokeo.